Jamani, karibu za siku.
Safi za hapa.
Mbona kimya kimya kwema?
Ah, nimeona nikufanyia surprise.
Shemeji ya jambo?
Tutaongea.
Haya mama, karibu. Sio mchezo.
Ngoma.
Be.
Kumbe uko nje. Vipi? Mambo vipi dada?
Ish.
Kwa sawa sasa nenda mishemishe.
Haya, kazi njema.
Baadaye mke wangu.
Haya, mwanangu, kazi njema.
Poa poa sister. Baadaye.
Penda pia mume wangu.
Okay baby.
Sema nini Kete? Ujue nimekumisi kinoma.
Yaani nishindi mimi, mwenzio nimekumisi baya. Unajua miaka mingi tangu uolewe, tangu niolewe hatujaonana tena.
Sasa sikia. Mimi sijamisi kukuona.
Jamani.
Nimemisi utamu wako.
Hivi kumbe hujaacha? Yaani mimi mwenzio nilijua ukiolewa basi utaacha huo ujinga wako. Kwa hiyo bado tu unaendelea na mambo yako ya kipuuzi.
Sio kirahisi hivi.
Unajiendekeza. Mbona mimi mwenzio nimeacha, yaani nimeshasahau kabisa.
Oya sikia, unanipa utamu unipe. Fanya juu chini, lazima unipe mzigo.
Usinichanganye sasa hivi.
Mtoto anijui analetea madharau eh. Ngoja sasa. Sema leo nimeenjoy sana. Nimeenjoy sana mchumba wangu.
Wewe koma wewe. Nani mchumba wako? Mimi wifi yako usijisahaulishe ujue. Alafu na hiki kilichotokea iwe mwanzo na mwisho kabisa. Yaani leo nimefanya tu kwa bahati mbaya kwa kuwa nakuheshimu. Ila siku nyingine haiwezi kujitokeza. Muone kwanza.
Mchumba. Penda sana huyu mtoto. Fulani amazing.
Mke wangu. Mke wangu.
Nini bwana, si ulale?
Muda wa mke wangu si unajua tena nimekumisi mwenzio tena.
Watu wengine mkoje? Hivi nikwambie vipi sijisikii? Yaani sijisikii vizuri, naumwa.
Sawa, mimi nimekumisi. Yaani namu na wewe mke wangu tena muda mzuri wa kunipa mahaba yako mke wangu. Mke wangu nakuomba kidogo tu.
Sasa kimoja vipi jamani? Hivi mtu akikwambia naumwa uelewe? Au unataka basi nifie, ufie juu haya basi njoo ufanye. Njoo.
Mke wangu usifanye hivyo kwa hasira. Alafu siku hizi umebadilika, unalala na midela. Wewe toka lini ukalala na mtraki hivi? Unalala na mtraki kitandani unafuta nini?
Kwa wewe huoni mbu, huoni mbu? Nilale na track, nilale na nini? Si ni mimi?
Sasa mke wangu mbona unakuwa mkali kati ya mambo ya chumbani?
Ndio nasemaje sasa sijisikii. Siku nikijisikia si nitakupa. Na kama una hamu sana basi nenda kanunue hata malaya. Si shilingi 2000 tu unapata kimoja tena na nusu.
Yaani mimi tena nikanunue malaya mke wangu. Kweli mke wangu upo na umejaliwa kila kitu, angalia. Angalia. Umeomba ukiolewa shariti chupi juu ya kamba.
Ukichoka kubwa talala.
Mke wangu.
Aise, na ukiendelea kunisumbua nitaondoka nikalale kwa wifi. Sijui unanielewa?
Sasa mke wangu
Bwana, hebu niache.
na la Mwarabu na la nguo.
Unajua nini wifi? Unajua nakaribia mwezi sasa hivi tangu uje. Mimi naona sasa muda wa kuondoka umefika. Ni bora ukaenda nyumbani kwenu kwa sababu wewe una kwenu. Naona kabisa kadri unavyozidi kukaa hapa, mimi ndoa yangu ndio inavyozidi kuwa matatani. Kwa hiyo naomba uondoke uende nyumbani kwenu. Uniache na mji wangu.
Yaani hapa aondoki mtu. Akitoki kitu chochote hapa.
Unamaanisha nini kusema ndio umeshafika?
Huyo unayemwona mume wako, umesahau kuwa ni kakangu. Kama nilikuwa na uwezo wa kuwaunganisha, na uwezo wa kuwasambaratisha pia.
Mke wangu. Mke wangu, unalia bwana, naona kabisa unalia. Unalia nini? Eh? Kuna tatizo gani? Ah, sasa sikiliza basi. Kama kuna kosa lolote mimi nimekufanyia mke wangu, mimi naomba unisamehe. Please nakuomba mke wangu.
Hamna mume wangu. Hata hujanikosea mume wangu.
Ndio.
Lakini mimi ndo nimekukosea kwa sababu kila nikijaribu kuacha hiki kitu mimi najikuta nafanya tu. Yaani natamani niache lakini najikuta nafanya tu. Kwa hiyo mume wangu, naomba unisamehe.
Sasa mke wangu unanichanganya. Mimi hujanifanyia kosa lolote, alafu mimi mbona amani tu. Amani ipo nyingi tu, kuwa na amani mke wangu. Hamna kosa lolote ambalo umenifanyia. Umesikia mke wangu?
Mume wangu, mimi nimekukosea. Kwa sababu mume wangu.
Kwa sababu nini mbona usemi? Sema basi. Sema basi mke wangu, nini tatizo?
Oa. Cholo. Ndio tuongee.
Hapo sister. Nakuja basi sawa. Naomba nikirudi.
Chapu basi.
Sasa nakuja. Nikirudi tunaomba uniambie. Nini tena dada?
Ndio tuongee private.
Private.
Ulichoniitia?
Ulikuwa unataka umwambie nini kakangu?
Nilikuwa nataka nimwambie kila kitu. Unajua nimechoka na huu shetani. Nilitaka nimwambie ili niepukane na haya mambo. Nataka kuwa huru. Hivi unajua tunachokifanya ni kitu kibaya sana.
Au sio?
Yeah, unajua madhara yake? Hebu jiulize wewe umeolewa una mwaka wangapi? Mwaka wa 3. Mary, huna mtoto, huna nini? Mimi sina mtoto. Kila siku mume wangu analalamika kwenye ndoa anataka mtoto.
Nikwambia nataka mtoto.
Sawa, wewe hutaki mtoto ila mimi namtaka. Ndio maana nakwambia sihitaji haya mambo. Naomba uniache. Yaani naomba tuache haya mambo. Sijui unanielewa Mary?
Sikia nikwambie. Usijifanye msafi kihivyo. Au unahisi sina kumbukumbu zako? Kipindi uko chuo ulipokuwa unaingiliwa kinyume na maumbile.
Sawa, sikatai nimefanya hiyo michezo. Lakini nimefanya kipindi kile, kipindi cha ujana nikiwa sijielewi. Sijui unanielewa? Lakini mbona hata wewe ulifanya? Uliwahi kusikia au kuona kuna mtu yoyote nimemwambia kuhusu mambo yako?
Calm down. Sikia nikwambie. Mimi nipo tayari kuishi na wewe kama kakaangu atakuacha na nitakupa kila kitu.
Hebu achana na mimi bwana. Wifi.
Abe.
Kwanza naomba nikuombe samahani kwa kilichotokea asubuhi.
Sijali.
Kwa sababu mimi sikukusudia kabisa kukuchapa kile kibao. Lakini wifi, mimi nataka nikuulize kitu kimoja.
Ndiyo.
Kama kweli ulikuwa unanipenda kama unavyodai, kwa nini ulinishawishi mimi niolewe na kakaako? Tena wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele kabisa kuniambia niolewe na kakaako. Hadi harusi ukasimamia kila kitu. Kwani mimi nilikuwa na mpango wa kuolewa?
Nilifanya hivyo kwa ajili ya furaha kakaangu. Kakaangu alinibembeleza sana ili akuoe. Na niliamini nikifanya hivyo nitakusahau. Na ndio maana mimi pia nikaamua niolewe. Nimejitahidi sana kukusahau lakini nimeshindwa. Nimetembea na wanawake wengi wengi, lakini bado hakuna aliyekufikia. Na matokeo yake nimeishia kufumaniwa na mwisho nikapewa talaka.
Haya. Na mtoto wako akifa utakuwa umemuua wewe.
Shangazi, nilishakataa haya mambo yenu. Narudia, nilishakataa haya mambo yenu. Kwa nini mnalazimisha vitu ambavyo mimi sivitaki? Mmekwenda kumpa mtoto wangu dawa, mtoto wangu sasa hivi ana hali mbaya. Mnampa mtoto vitu vya kijinga ambavyo nyewe mnavitaka. Shangazi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, mimi mtoto wangu akifa, ninyi mtakula risasi. Mtakula risasi. Sitacheza na nyinyi.
Utatuulia, utakuwa umemuua mwenyewe na usikanyage tena katika ardhi hii. Wewe unadharau. Kubali mkoba, matatizo yaishe. Umesema umesema kitu gani wewe?
Mtoto Wangu akifa.
wangu matatizo yaishe. Yaishe.
Na wewe vile vile punguza shobo.
Niacheni basi kwanza.
Tukuache vipi sasa?
Kwani unataka nini?
Mimi nataka mume wangu leo nataka nimejisikia kwenda kunywa kidogo.
Kunywa nini?
Bia mambo yetu yale.
Eti ukanywe bia. Unajua kipato cha mume wetu wewe?
Inakuhusu.
Hayananihusu kwa sababu ni maisha yake.
Inakuhusu. Alafu unavyoongea na mume wangu wewe nyamaza kimya.
Basi, basi nyamazeni.
Unanielewa wewe?
Wote nyinyi ni wake zangu, sawa? Mmenitoa pale kazini bila adabu, mmekuja pale bila adabu na mmefanya matukio ajabu ajabu, mmenitoa mnanileta huku. Kikubwa kwa upumbavu wenu. Unajua mnanikosea sana. Hamjui kama mimi pale na wateja? Eh?
Tunajua mume wangu huyu ndo aloanzisha hiyo mada.
Sasa kwa nini mnakuwa na vielele midomo mirefu kaa chuchungi manake nini?
Huyu ndo alikuwa anaongea sana.
We koma.
Basi naombeni niondoke mara moja pale kazini sababu kuna mtu pale na appointment naye afu kuna hela ndefu. Nikamalizane nao, nikishamalizana nao narudi nyumbani. Kwa hiyo nyinyi muende nyumbani.
Sikiliza, sikiliza.
Hapana mume wangu. We koma. Mtu mkubwa akiongea unatakiwa unyamaze. Shika adabu yako.
Sikia mume wangu.
Mume wangu chakula tayari.
Yaani mizizi ya shingo imekusimama. Eti chakula tena unamkaribisha hapa njiani? Sikiliza mume wangu.
Nyumbani.
Hiyo safari utaenda siku nyingine. Yaani hapa nilivyomisi kulikonga ili nyoyo. Naomba tu twende nyumbani tukabadilishe nguo, tuende kule. Hata galimbo fresh.
Sawa basi, subiri basi niende zangu nikafuatilie hiyo issue ya hela. Alafu nyinyi mtakuja huko nyumbani, nyinyi nendeni. Nendeni nyumbani, mimi nitakuja.
Mimi siendi.
Nimekwambia sio kweli, labda sio mimi Zubeda. Yaani mguu wako hapo ukiutoa, tunaenda nyumbani kubadilisha nguo, safari galimbo. Hiyo safari siku nyingine. Tumeelewana baba?
Sawa, mimi nakujua wewe utaliamsha kweli hapa njiani. Basi sawa. Twendeni nyumbani.
Hapo ndio choamua.
Sasa subiri sasa nikushike vizuri. Mbona nipelekesha pelekesha? Mzee mbona anaelewa vizuri?
Huyo si mzee.
Sio mzee umekomaa mikono, mume inamuumiza.
Na wewe upo wako kujichubua.
Mtoto mdogo umekaa umekomaa mikono ile kama unabeba nani?
Kivumbi leo.
Na wewe upo wako.
Mtoto mdogo umekomaa mikono, mume inamuumiza. Umekomaa mikono.
Mama, habari za asubuhi.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mama, katika siku ambazo umeamka vizuri. Sasa umeamka vizuri sana. Eh? Natamani kila siku uwe hivi mama. Yaani nimefurahi sana mama wangu.
Kila siku mwanangu mimi naamka vizuri.
Kuamka vizuri sio hivyo unavyomaanisha wewe. Yaani namaanisha haya mavazi ambayo leo umeyavaa. Hata akija mgeni hapa nyumbani, kuona umevaa hivi, watasema ya.
Kwani wageni wanafuata mavazi, wanakuja kutembea.
Mama, tuachane hayo. Na labda tu nikuage kwamba natoka na mke wangu tunaelekea kazini.
Kuna siku hizi kaanza kazi.
Na hapana. Kuna baadhi tu ya shughuli za kazi anaenda kunisaidia pale kazini leo. Nitashinda naye mpaka jioni.
Unaye kaanza kazi sasa hivi. Mimi nitakula nini?
Vyakula si vipo ndani?
Umeshapika?
Vyakula vipo ndani.
Kwa vyakula ndani sio hoja, ushapika?
Mama, yani mpaka hili jambo limekuwa tena la kubishana. Vyakula ndani vipo kibao kwenye friji, kuna jiko lipo pale la gesi. Pika.
Mimi siwezi kupika.
Leo mama ndio umekuwa huwezi kupika chakula. Sisi tunaondoka bwana mamangu. Haya, baadaye mama.
Mtajijua wenyewe, sipiki wala sipakui. Na nife tu na njaa. Mtajijua wenyewe. Na maana mimi ndo nimefanya kazi humu ndani. Na mtajijua wenyewe.
Oa vipi wewe baka lipotea bwana, sogea nipite, mimi sina hela leo babu. Oa vipi wewe baka hela leo babu.
Mimi mwenzako nishakula. Hapa nilipo nimeshiba ndugu. Cha kitumbo. Lakini kwenye ulimwengu bora upigane vita vyote kuliko kupigana vita na moyo wako. Bora upigane vita vyote kuliko mapenzi atakuua.
Oh, unachoongea je, naona unaongea upuuzi. Alafu sikuelewa hata moja kichwani kwangu.
Okay. Mimi mtoto watu naitwa Bakaripotea.
Nakujua.
Unanijua. Kama maneno yangu yanapotea na nayokuambia unaona hayana maana, kesho ukikaa ukifikiria utaona maana yake.
Sasa leo umefanikiwa kuongea na mimi. Imeshia hapa basi.
Lakini wewe mwanamke una mwanamke wewe kwenye maisha haya. Wewe mwanamke mke wewe kwenye
Unanitolea mijicho? Hauna mke wewe.
Oa baka lipotea.
Hauna mke wewe.
na utahangaika huku huko huko bila kutumia akili, hutokuwa katika mahusiano thabiti. Bila kutumia katika mahusiano thabiti. Tumia, lakini siku utanikumbuka.
Kumbuka ba taifa bwana toka. Kumbuka. Taifa bwana toka huko ba.
Zozolo la mapenzi.
Yaani we Masai, umeona hakuna watu wote wa kuwatapeli ukaja kunitapeli mimi kitutu. Mimi sijawahi kutapeliwa, so shida zangu nimeshavuka huko, sina harara harara, sina nyuki mwanamke, nimekamilika, ngozi yangu imenyooka. Ah, wewe Masai, kuita kuniambia wewe kwamba unaweza kazi, nimekupima kipimo kidogo tu kukupeleka kwenye nyumba ya mdogo wangu, kazi imekushinda. Eh? Sasa nisikilize, nataka hela yangu. Kumbe wewe muuza viatu.
Usa viatu? Wewe nashangaa mimi kuuza viatu. Mbona Balesa yenyewe anauza juisi, hapo hapo anauza na pipi. Wewe unashangaa mimi kuuza viatu. Alafu kazi yako nimefanya vizuri mbona nimeangalia pale. Nakuta nyumba imekuwa imefungwa iko ngumu.
Mimi nilikuwa nasikilizia, najua dawa zitafanya kazi na kutafutia wateja na kupa promote huko na kupromotion. Najua wewe kazi zako zinafanya kazi. Lakini hamna chochote, nimekupeleka pale umetoka nduki umeniaibisha. Mimi ni tapeli wa matapeli. Yaani hivi ninavyokuambia nishaingia kwenye duka la Mami Kifesi nikakopa nguo mpaka leo sijamlipa. Sasa wewe kama unataka kunitapeli mimi, uliza Moroko, Mwananyamala, Manzese, Magomeni, yani kote Kinondoni nzima wananijua mimi ni bingwa utapeli. Huwezi kunitapeli Masai.
Nasemaje? Sasa unafanyaje?
Yaani wewe kama baba yoyo, mimi mama yoyo. Kama unajua kupandisha moli, mimi mwenyewe najua kupandisha.
Kwa hiyo sasa ngoja wachia nakwambia wachia.
Acha wewe, unafikiri naogopa? Mimi siogopi kirungu. Babu, achia wewe, achia viatu.
Wewe wachia, nasema wachia.
Achia viatu.
Nakwambia hiyo kitu yako.
Wewe uwezi, una jeuri hiyo. Pandisha moli zako lakini ndo naondoka hivyo mjinga mmoja wewe.
Ndio hivyo sister. Mambo yanazidi kuwa magumu. Maji yamezidi unga. Nahitaji msaada wako. Ongea na shemu niweze kukaa hapa kwako.
Uishi kwangu?
Nikae hapa nyumbani kwako, kwani kuna tatizo gani wakati wewe ndugu yangu?
Hivi Cholo, wewe uje ukae hapa kwangu. Wale wake zako unawachana nani?
Hapa tu tunazungumzia masuala ya wake zangu hapa. Hapo unanizungumzia mimi ndugu yako. Najielezea mimi hapa. Nahitaji unisaidie niishi hapa kwako.
Kwani msemaji wa mwisho kwenye ile familia ni nani?
Msemaji wa mwisho si ndo mimi baba.
Kwa hiyo ni mwanaume alafu dhaifu.
Sasa dada, mimi nasema vyote. Lakini mwisho wa siku nakuja kushikwa nywele. Na misingi napigwa. Si nitakuja kufanya maamuzi mengine ambayo hayahitajiki katika jamii. Wewe sikiliza dadangu bwana, usiongee sana. Wewe mpange shemu, mimi nije hapa nije kupumzika. Wala achana nao waishi tu kule.
Sikiza nikwambie Cholo. Mimi hapa kwangu hapana. Huwezi kukaa. Kabisa yani.
Kwa hiyo dada unanikataa.
Sio nakukataa Cholo. Unawajua wake zako. Watoke huko waje kunifanyia fujo hapa. Unamuelewa mume wangu jinsi alivyo. Mimi hapana. Nenda tu kapambane na wake zako.
Da. Sawa. Haina jinsi mimi. Kwa kuwa nilikataa basi, lile zigo langu nitalitupa wapi? Mimi nitakomaa, lakini sasa zidi kunitia uchungu. Ule mziki sio sisteri, wewe mwenyewe unajua. Wewe mwenyewe unajua, lakini kwa kuwa umeshaniambia acha tu nikunje langu niende, acha nikapambane nao, hamna shida.
Ewe nenda tu pambana kiume. Yaani ukisikia wanaume ndio huo.
Kwa hiyo ushanikataa. Ubina mwenyewe ndio kwake. Haya. Sina hata nyenzo, mimi naondoka.
Hizo lawama Cholo.
Sio lawama, mimi naondoka. Nitakomaa sababu mniambia nikomae kiume nitakomaa.
Ewe koma.
Ha! Zombi. Ah, siamini macho yangu Zombi. Umerudi hata kunipa taarifa kweli? Na unajua kabisa mimi utamu wako, huwezi kulala bila mimi.
Wewe sikia.
Umerudi.
Usitaki kunivuruga akili yangu. Wewe ungekuwa utamu wangu mimi ungenifanyia ulichonifanyia wewe.
Umerudi.
Eh? Mimi nafungwa naenda jela napambana najitoa maisha yangu kwa sababu yako wewe. Alafu nakaa jela sijai kuona hata siku moja mbaliga zako unazileta jela kule. Nakuja kuchekewa na washikaji tu pale, eh? Marafiki zangu wanakuja pale wananiangalia, wewe una relax tu huku mtaani. Alafu ananiambia mpenzi wangu, sijui nini.
Mbona nilikuja kuangalia mpenzi wangu, unahangaika huko imadi nije kuangalia. Nimesikia umefungwa miaka mingi, hutotoka mpenzi wangu. Mimi bado nakupenda. Wangu unahangaika.
Wewe sikia. Ulichokifanya kinatosha. Una damu unawaka kila siku dele kama hivi nilikuacha hivi mimi. Ina kabisa dhahiri kwa unanicheat afu na mshikaji ambaye yuko uko naye. Alafu unaniambia tu mimi nakupenda.
Alafu mbona kaka watu yupo kawaida tu, hana tatizo lolote.
Usitaki kuyabananga sasa hivi nikakutawanyisha hapa. Umeelewa? Nikakufanya vibaya nikarudi tena jela. Usinishike. Usitaki kuyabananga. Mambo ya baby baby sweet kwangu mimi futa. Sahau kabisa. Sasa hivi mimi mtu mwingine.
Nishavurugwa, nimeshachanganyikiwa na mambo mengi sasa hivi, sawa? Sitaki tena kusikia chochote wewe kuhusu mimi. Mind. Alafu na wewe mshikaji wako. Kazi yangu ya kwanza naanza na wewe na huyo mpuzi wako.
Hadi mimi tena.
Wewe nani kwa zombe malasta usoni kama mgongoni wewe nani?
Hadi mimi mpenzi wako.
Toka! Zombe malasta usoni kama zombe malasta. Afu unanishika kile silesi tu mimi nimetoka jela kuna dawa nimeambia nimepewa nioge. Nisikutane na mwanamke yote afu unanishika kile silesi tu hivi.
Kwa hata mimi.
Tatua wewe nani?
Mimi mpenzi wako.
Toka!
Kwa nini unanifanyia mimi hivi?
Tembea. Na habari za kimalaya hapa mimi. Na isije ikatokea siku nyingine unakuja tena hapa magetoni. Ushaelewa vizuri? Ikatokea siku nyingine nitakufanya kitu kibaya. Na wewe mshikaji wako mpe taarifa kwamba zombe malasta amerudi jela. Usoni kama mgongoni. Kazi anayo. Na wewe mshikaji wako mpe taarifa kwa vizuri. Nitakufanya na isije ikatokea siku nyingine, na isije ikatokea siku nyingine mshikaji wako mpe taarifa kwamba kitu kibaya. Na wewe mshikaji wako mpe taarifa kwamba vizuri. Nitakufanya na isije ikatokea siku nyingine, na isije ikatokea siku nyingine mshikaji wako mpe taarifa kwamba kitu kibaya. Na wewe mshikaji wako mpe taarifa kwamba vizuri. Nitakufanya na isije ikatokea siku nyingine, na isije ikatokea siku nyingine mshikaji wako mpe taarifa kwamba kitu kibaya.